Techno Library. Be at your best.
Mambo vipi watazamaji wa channel yetu pendwa ya Techno Library? Leo tena nimekuletea mambo mawili ya msingi ambayo wewe kama mwanamuziki au muimbaji au mwalimu au producer wa muziki unapaswa kuyafahamu unapokuwa unaimba au unapokuwa unafanya recording studio. Jambo la kwanza ambalo tunapaswa kulifahamu, lakini kabla ya kulifahamu hilo, naomba usubscribe, ulike, ushare na ucomment kwa watu wengine waweze kuyapata haya ambayo wewe umeyapata. Jambo la kwanza ni matamshi ya maneno. Wewe kama mwimbaji au mwalimu au producer, hakikisha unafahamu au unaelewa kwamba mwimbaji anatamka vizuri maneno yake, au mimi mwimbaji ninatamka vizuri maneno yangu yale ninayokuwa nikiyaimba, au wewe producer unapokuwa ukirekodi, ukifanya kazi ya audio recording, uhakikishe kwamba mwimbaji wako amefanya au ametamka maneno katika usahihi wake. Yafahamu hayo wewe kama mwimbaji au mwalimu au producer, mambo yako yatakuwa yanaenda vizuri na utakuwa unafanya kazi iliyo nzuri na iliyo bora kwa watu. Jambo la pili, kwenda sawa na mapigo ya wimbo. Hili pia limekuwa ni jambo ambalo linawatesa sana waimbaji. Kila anaposimama kuimba anapishana na mziki au ile biti inapokuwa ikipigwa, na hata kama akiwa studio, kama producer hata kuwa makini kumsikiliza, wanaweza wakamaliza kazi, lakini baada ya kuja kufanya mixing akakuta kwamba mwimbaji wake ameenda kinyume na mapigo ya wimbo. Kwa hiyo haya mambo mawili lazima yafuatwe kwa usahihi na uhakikishe kwamba nimeyafahamu au mwimbaji wako ameyafahamu, au wewe producer kwamba waimbaji wako wameyafahamu na wanaweza kuyatumia kwa usahihi, ili kazi yako ikapate kuwa nzuri na ikapate kuwa bora inayopendwa na watu wote. Asanteni kwa kunisikiliza. Kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.